Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV, tunazungumza michezo na tupo hapa wakati huu tunataka tuzungumze michezo. Mimi ni Sostenes Ndunguru, unaweza ukanifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram kama Sostenes55 na ukaendelea kupata stori mbalimbali za michezo kupitia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Niko na mzee Masatu, nataka tuzungumze naye kidogo. Kipindi hiki ambacho ligi zinaendelea, tumetoka kwenye michezo mikubwa hivi karibuni, lakini pia mnyama Simba anakaribia kuingia mchezoni kuendeleza kuitafuta rekodi yake ya ligi kuu ya NBC. Mzee Masatu anazungumza nini kuelekea michezo ya ligi kuu ya Tanzania? Lakini tuangalie ligi kiujumla, yeye anaona vipi mnyama Simba msimu huu, anaiona nafasi ya kutetea ubingwa? Mzee Masatu, heshima yako mzee wangu.
Naam, mimi mzima afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida. Tumshukuru rais wetu kipenzi chetu cha Watanzania, mama yetu Samia, rais wa Muungano wa Tanzania. Kwa sababu yake yeye Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na weledi wa kuliongoza taifa letu. Tumekusanyika kwa sababu yake, tuna amani, tunagonga vitu mimi na wewe kutoka Mpenja. Bana, sisi tuko vizuri. Niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba, niwashukuru wachezaji na benchi la ufundi, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba. Tuko vizuri.
Mko vizuri. Na siku hizi wiki hii tunaambiwa mko kwenye wiki yenu ya furaha.
Tuko vizuri. Weekend ya furaha ni siku zote wana Simba sisi tuna furaha kwa sababu sisi tuko kwenye mfumo sahihi wa uendeshaji mpira wa miguu Tanzania, na ndio role model wa Simba, Simba ndio role model wa mpira Tanzania.
Bwana mzee Masatu.
Kama hutaki, nyinyi ni mashahidi na hilo mtalikubali baada ya siku chache zinazokuja.
Bwana. Simba ni role model.
Naambia mwingine nani?
Bwana.
Naambie nani mwingine?
Ujui.
Simba yuko peke yake. Yaani kajiwekea wigo, yani kwenye sahani yake amejiwekea peke yake ndani ya Tanzania.
Huyu Simba yupo kwenye sayari yake.
Mengi tukitaka ushahidi tutakupa.
Bwana.
Lakini tunajiandaa na mechi ya kesho na KMC. Pia bado tutakuwa na maandalizi ya kucheza mechi za kimataifa shirikisho, lakini tuko vizuri. Ili tukuhakikishia wana Simba tumejipata, tuko vizuri, tuna genius David Fadlu, mwalimu bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla.
Walikuwa wanaimba inafungwaje?
Unaitikia sila. Ukiimba kwamba Yanga inafungwaje, kuna kiitikio kimeongezwa, unaitikia sila. Kama hutaki kuongeza hicho kiitikio, basi
Yaani ukisikia mtu anapiga Yanga inafungwaje?
unaitikia sila kwa sababu ndo password yake yani. Yaani ndio kiitikio bora kabisa. Na wao wamekubali wana Yanga kuitikia.
Bwana. Oh, wanasema nyinyi mnafurahi yeye kufungwa na Azam, simngewafunga nyinyi?
Pia hata yeye pia kutufunga sisi hawezi kujisifia sana Yanga mwaka huu kwa sababu anajua kilichotokea na wala mechi hatuwezi kuizungumzia. Tunachotaka kuzungumzia mechi zinazofuata. Tuna pointi 22, tuko nyuma ya Yanga pointi 2, game ziko sawa 9-9, kila mtu ashinde zake. Tutakutana. Jana kazungumza msemaji wa CAF Bwana Ahmed Ali, jana kasema kila mtu ashinde tutakutana uso kwa uso.
Mechi zake.
Sisi sio milima. Sisi sio milima, tutakutana naye tu uso kwa uso.
Uso kwa macho.
Blaza, mimi ni walaumu sana Azam.
Tena unawalaumu.
Na walaumu sana.
Mnamlaumu.
Kwenye maisha lilia bahati. Azam alipata bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu mechi ya juzi. Alikuwa na uwezo wa kulipa kisasi cha kuifunga Yanga goli zozote alizokuwa anataka Azam. Azam alikuwa na uwezo wa kuifunga Yanga goli zozote.
Yanga ile ifungwe goli zozote.
Blaza, Yanga ile ya sasa hivi nina uwezo mimi, naweza kutembea na Aucho bila shida yoyote. Naweza kutembea na Aucho bila shida yoyote.
Wewe utembee na Aucho.
Na asiguse mpira kabisa.
Wewe mzee Saidi utembee na Aucho.
Mimi Masatu.
Bato na Aucho hivi.
Mimi Masatu. Mimi Masatu. Na kueleza ukweli, mimi nasema Masatu, ukinipa Aucho. Wachezaji wa Yanga wamesajiliwa wakiwa na umri mkubwa.
Bwana.
Kwa hiyo wala hawezi kuipa Yanga faida ya furaha ya miaka 6 au miaka 5. Mwisho ilikuwa ni miaka 3. Wameshakata wote, tunaona wote ni mashahidi.
Unataka kuniambia huu ndo ni mara yao ya kufurahi? Imeisha.
Ndio wamesharejea alikotoka. Hiyo ndio hii ndio tunaanza kuiona Yanga OG. Yanga original tunaweza kuiona ndio hii.
Na wameshinda mechi 8 zote.
Mbona useme zote kashinda 9? Mbona chagua? Sikacheza mechi 9 yule.
Sasa ya mwisho shughuli si imeharibika?
Mbona zote, mbona usemi zote? Imefanyaje?
Shughuli imeharibika.
Simba kafunga mechi ngapi?
Moja.
Sasa tuna uwiano au tuna uwiano?
Kuna uwiano, hakuna uwiano?
Wote mmefungwa mechi moja moja.
Hili limeisha brother. Kikubwa karibuni sana kesho. Mechi ya KMC ni mechi ya kuaga mashabiki. Tunakwenda kwenye maandalizi ya kucheza mechi kubwa za huko, ndo kwenye sahari yetu tunakoelekea. Huko ndo nyumbani kwetu, kwenye mashindano yetu. Huko ndo kwenye maisha yetu.
Huko ndo alikojipambanua mnyama.
Huko ndo kwenye maisha yetu. Brother, kutengeneza ku maintain status ya kuwa katika bora, katika 10 bora ndani ya miaka 6 ya kafu sio jambo dogo. Ile waandishi wa habari hamtaki kulizungumza hili, hamtaki kuliimba hili, lakini mnafanya kama bla. Lakini hebu jaribuni kuangalia 2017, 2018 bado niko kwenye chungu kile kile, mistoki. Jamani, jambo dogo. Kuna watu wanadumbukia mle ndani, wanatoka hawarudi tena.
Bwana, akina nani sasa unawasema?
Ziko mechi watu, ziko timu nyingi tu.
Azam au?
Sasa Azam mnamzungumzia tena, kashashiriki huko.
Sasa wewe unamzungumzia nani?
Azam sana pita. Kuna timu nyingi tu barani Afrika zipo. Wakina Kaizer Chiefs ukiangalia wapo, timu nyingi zipo, ziko timu nyingi tu barani Afrika. Wanakuwa wapo.
Ila mnyama na maintain.
Ndani ya 2018 mpaka leo blaza.
Yumo.
Hii kuna vitu vingine tufikie mahala tukubali kwamba role model wa mpira Tanzania kazi yake anaifanya kwa weledi zaidi.
Sema sasa ubingwa upo msimu huu.
Timu 14 zote zinatamani kuwa bingwa wa NBC, ndio hesabu. Toa timu mbili tu katika timu 16. Mtoe Ken Gold na Pamba ndio hawezi kuwa mabingwa. Lakini zilizobaki zote zinaweza kuwa mabingwa wa NBC bila shida yoyote. Zote zilizobaki mtoe Ken Gold na Pamba peke yake ndio hawana uwezo tena kuweza kucheza ubingwa.
Na Pamba hawezi ila zilizobaki
Wala hawana uwezo. Zilizobaki zote wanaweza kuchukua ubingwa.
mnyama vipi sasa?
Simba ni bingwa 2024, 2025.
Mbona umetangaza sasa huo ubingwa?
Naangalia Genius David Fadlu amenionyesha mambo makubwa kwa kipindi kifupi, ameiunganisha Simba kwa muda mfupi. Nikiangalia ndani ya mechi nne alizocheza away, kaenda Zanzibar kachukua pointi, kaenda Dodoma kachukua pointi, kaenda Mbeya kachukua pointi, kaenda Kigoma kachukua pointi. Katika mechi za zilizobaki kabaki nje, kabaki Geita, nani kabaki Kagera, kabaki Pamba, kabaki Singida. Ndio waliobaki, lakini wote kwangu hawanitishi, ni wa kawaida. Shinde zako ni shinde zangu.
Ally Kamwe alisema Singida anaweza akawadufua.
Bahati nzuri katika mpira duniani kila mtu anakuwa na mtazamo wake, huwa mitazamo haifanani. Yuko sahihi kwa mtazamo wake, kama sisi tulivyomfanyia tathmini kwa Azam kweli kafa. Kwa hiyo kwenye mpira kila mtu na mtazamo wake, huwa mitazamo haifanani. Hilo kwa hiyo kama kusema namna kwenda kufungwa na Singida yuko sahihi, lakini asubiri matokeo. Tutampigia simu, njoni. Uliosha Simba na Singida baada ya mechi njoni.
Baada ya mchezo wa Simba.
Kwa Simba hii hakuna mtu anayetoka tena.
Bwana.
Blaza, hata ungesema kesho tena tu kwamba raundi ya pili tucheze na Yanga kesho, sisi tayari.
Hii Yanga hii iliyopigwa mara 4 mfululizo.
Blaza, Yanga ina wazee, watu wanasinzia kwenye benchi mpaka kwa mwisho kama wewe na kufanya hesabu amka. Yanga imesajili wachezaji wenye umri mkubwa, imeshafikia mwisho furaha ya wana Yanga, labda watengeze timu tena upya kama nilivyofanya mimi. Kwa mpira unakuwa na limit ya wachezaji. Leo mimi na wachezaji wadogo wadogo na wachukua, sio kwamba nafanya makosa, nataka nipate furaha zaidi ya miaka 10.
Unafurahi tu, una enjoy.
Na enjoy tu. Sasa mtu anakwenda huko kwenye benchi unataka kufanya hesabu na amshwa. Katroti.
Nani aliamsha kwenye benchi?
Blaza, hiyo mechi ya juzi tumeona mambo mengi sana. Tumeona mambo.
Ile juzi wanasema kadi imewagharimu afu kadi haikuwa ya kweli.
Sheria imebadilika. Unajua nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Nisikize ndugu yangu. Sheria 17 mwenye maamuzi ni referee. Zile 17 zote zile. Hakuna ambaye muhusu referee hata sheria hii. Zote za kwake. Utaanza sheria namba 1 ni uwanja. Uwanja lazima kaukague, je, una alama zote zimetimia? Utakuja sheria ya pili inasema mpira. Mpira lazima kauangalie una ukubwa ule, una ujazo ule.
Upepo upo.
Upepo upo. Inakuja ya tatu, vifaa.
Mzee Saidi kumbe huko mzee Masatu huko vizuri.
Ukiangalia vifaa atakwenda kuvikagua, ana filimbi, ana kadi, ana jezi, kuna zimetimia. Unanielewa? Unakwenda ya nne, unakuta inasema wachezaji.
Lazima timie 11. Hayo yote nani? Unakwenda ya tano inampa yeye mamlaka za kwamba yeye ni referee.
Mzee Masatu uko vizuri.
Sio? Unakwenda ukishafika ya sita unamkuta linesman. Unakwenda ya saba inamwambia dakika 90, na mwenye mamlaka kutunza dakika 90 referee. Mnapiga kelele bure. Referee ndo mwamuzi wa mwisho katika sheria 17, hakuna mtu mwingine zaidi ya referee.
Mnyama Simba.
Simba tuko vizuri. Nimshukuru sana Genius David Fadlu kwa yale anayofanya ndani ya Simba, na matumaini kwamba hii weekend tunakwenda kujiandaa tutaona Simba nyingine kwenye shirikisho, mechi tunakwenda kucheza, tunakwenda kukutana nao usoni kwetu, kwa sababu amepata nafasi ya kukaa na vijana, kuwatengeneza, kuwaingizia maingizo mapya aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Simba inazidi kuimarika kila kukicha.
Mzee Masatu, mimi nikushukuru sana.
Tuko pamoja, lakini acha nimshukuru msemaji wa Kafu Ahmed Ally kwa kitu na mashabiki wa Simba walioenda Kigoma. Wamefanya jambo moja kubwa sana. Wao wameliona ni la kawaida, lakini wamefanya jambo moja kubwa sana. Watoto wamegoma kwenda shule kwa sababu tu wanataka kuiona timu yao na kuona mashabiki wa Simba walioenda. Lakini tuwashukuru wana Kigoma, hasa wana Ujiji, kuwapeleka watoto kwenda kuona timu yao, kwenda kumuona mashabiki wa Simba waliotoka Dar es Salaam, kwenda kuonana na msemaji wa Kafu Bwana Ahmed Ally. Ameacha athari kubwa ndani ya Kigoma. Huenda kizazi hicho na kizazi kingine, huenda Kigoma tusipate mtu wa Yanga hata mmoja. Lakini najua watu wa Yanga wataiga. Yule ndio mwalimu. Ahmed Ally ndio mwalimu, na Mwenyezi Mungu amzidishie afya njema na ueledi uzidi kuongezeka.
Shukrani sana mzee.
Nashukuru sana ndugu yangu.